Guys, Sally again. Nimerudi, nimevaa kofia kidogo nifunike forehead, iache kuamulika. Yeah. Alafu mi si eti nimeibia Sheddy, no. Nilichukua what belongs to me. Alikuwa anaringa, oh, gari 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 ilikuwa under my name. So nimechukua vitu za nyumba nilikuwa nimenunua na jina yangu, pia nimechukua. Still title deed iko na jina yangu, hiyo nayo nitachukua. Sheddy anasema sijui mara pesa pesa, hakuna pesa ameibiwa na hakuna banki yake imefulizwa. No, mi nilichukua kitu yenye ni yangu, kitu yenye iko under my name ndio nilichukua. So nyinyi mkuje huko msympathize, mtumie pesa, sawa? Venye mlikuwa mnamtaka saa hii, msikose kumtaka tena. Mkuje msaidie, help him asikuwe na depression juu alikuwa anaringaringa na vitu ni zangu si zake. Vitu angeringia vitu zenye ziko kwa jina yake ni vitu mingi hata bado sijachukua. Then nikirudi kuzichukua juu hata nikifikiria vizuri hakukuja na manguo kutoka kwenye alitoka. So nikianza kuchukua hizo manguo ni mimi nitakuwa nilikuwa nimeshanunua. So naweza chukua hata hizo manguo. Hizo na yeye huo msee wa Snapchat wewe. Hata hizo zenye ulikuwa umevaa jana ningekutoa wewe. Juu hizo nguo hata si za brother yako. Mimi mwenyewe ndo nilinunua. Sasa hii juu Sheddy unajiona sukari sana eti ni kama anataka kukurudia. Here we go. Tuone nani anataka mwingine sasa. Polisi, polisi, enda ripoti. Si ulisikia niko na wazimu? Utanipeleka huko alafu mimi nitapeleka hiyo barua ya wazimu. Kama niko na wazimu ni sawa. Tuone nani atashikwa. Mi siwezi shikwa by the way. So usijisumbue na hiyo pesa yako kidogo yenye umebakisha yenye iko kwa M-Pesa. Uende nayo ati unaenda kuniripoti. Utakuwa tu umejisumbua bure. So just focus. Uanze kutafuta kazi, ufanye kazi. Yeah. Wenye mnamtaka hapo ni aje? Mnataka tena Sheddy ama mmemwacha? Juu saa hiyo already ashakuwa bankrupt. Yeah. Na bado sijachukua zote. Tukiingia vizuri, tukiongea vizuri vizuri na yeye, mi nitachukua everything. Sababu kila kitu yote yenye alitumia hata kuenda ng'ambo, ni mimi nilikuwa nimemsaidia. Sheddy hakuwa na any connection, mi ndo nilimsaidia. Sasa hiyo amenionyesha kiburi, mi nimuonyeshe yangu. And that's life. That's life. So msikose kumwambia aende kuripoti, msikose kumwambia aendelee kupoteza hiyo pesa yenye kidogo ako nayo. Tupatane kwa comment section.